Mambo vipi Tanzania, mambo vipi mabibi na mabwana? Je, unafahamu kwamba wanawake wengi ambao wapo katika hatari ya kupata saratani ya titi ni wale ambao wana mwanafamilia ambaye ana saratani ya titi au wamerithi vinasaba vya saratani ya titi? Basi ikiwa wewe ni mmojawapo kati ya watu hawa ambao wana mwanafamilia au wamerithi vinasaba vya saratani ya titi, unatakiwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, ikiwa una mwanafamilia mwenye saratani ya titi, hakikisha unafanyiwa vipimo vya gene au vipimo vinavyohusisha vinasaba, genetic screening, ili kuweza kutambua kama una vinasaba ambavyo ni vya saratani ya titi. Pia ikiwa umeshagundua kwamba wewe umerithi vinasaba vya saratani ya titi, hakikisha unapatiwa dawa ambazo zitakusaidia kupunguza hatari ya kupata saratani ya titi. Maana kuna dawa ambazo mtu ambaye ana vinasaba vya saratani ya titi akipatiwa zinaweza zikamsaidia asipate kabisa saratani ya titi. Jambo lingine, hakikisha una vipimo mara kwa mara, yaani unafanya check up mara kwa mara. Tunashauri angalau kila baada ya mwaka mmoja uwe unafanya check up juu ya saratani. Sasa wewe unafahamu upo katika kundi hili ambalo tayari umerithi vinasaba vya saratani ya titi, hakikisha haukosi kufanyiwa vipimo mara kwa mara ili kugundua kama kuna seli za saratani ya titi zinataka kuanza kusababisha saratani. Itagunduliwa mapema na utapatiwa ufumbuzi mapema, hasa kama upo katika umri ambao ni chini ya miaka 40. Hakikisha unafanya check up mara kwa mara dhidi ya saratani ya titi. Asante.